Yeah, kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, siku ya Jumatano tarehe 3 mwaka 2024. Siku ya leo ndugu zangu waandishi wa habari, tumewaita kwa mambo kadhaa ambayo yanaenda ku happen mwezi ujao. Jambo la kwanza, tunatambulisha pambano letu ambalo litafanyika tarehe 24 mwezi wa pili. Pambano ambalo litakuwa ni pambano kubwa. Katika uandaaji wangu wa mapambano nadhani hili litakuwa pambano kubwa zaidi. Tulifanya Feyheroes Fighting season 1, tukafanya season 2, tukafanya season 3 ambayo ilifanyika August, na saizi tunaenda season 4 ambayo inafanyika mwaka huu 2024. Mbali na hapo tutakuwa na mabondia tofauti tofauti, kuna Nasibu Ramadhan, kuna Loren Jafet, kuna Salimu Mtango yuko njiani anafika, kuna Kasimu Amadi, kuna Amadi Furahisha, mabondia wapo wengi, kuna Ali Mwilangi, mabondia wapo wengi sana ambao wataenda kupambana. Naamini pambano hili litakuwa kubwa sana. Kuna kina Jessica Mfinanga, kuna Bwana Lupakisio, kuna Omari Sultani Upinde, kuna Saidi, kuna bondia mpya anaitwa Mohamed Saleh. Lakini mbali na hapo pia tutakuwa na mabondia kutoka nje. Kutakuwa na buti kama 3 au 4 ambazo zinatoka nje. Kwa hiyo tutawapa nafasi mabondia kuzungumza, kwa sababu nadhani wapinzani wao wanawajua ambao wanaenda kupigana nao. Ongelea pambano sio kama labda ni ile rasmi, lakini pia commission taarifa of course wanayo kwa muda mrefu sana, kwa sababu pambano lilikuwa lifanyike mwezi wa 12, lakini ilibidi tulicancel kulingana na mazingira. Mwezi wa 12 kulikuwa na show nyingi na tunatarajia pambano letu kwenda live. Simeelewa. Watu ambao ilitakiwa watubebe live ni watu ambao walikuwa na fighting nyingi na mambo yao pia binafsi ya kiofisi. Ndio maana nikasema this time tunaenda kufanya kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo commission taarifa wanayo na naamini next time pia mtawakuta watakuwepo hapa. Pia ambao hawana wapinzani, sio mabondia wengi. Mabondia ambao hawana wapinzani ni kama watatu, sijui watatu. Huyu binti, huyu hapa na yule pale. Lakini wote hao wana wapinzani wao. Huyu anacheza na nani? Baina Mazoro, huyu anacheza na Mwilangi. Sasa sijui ni yupi ambaye wewe umeona ni wengi. Huyu mpinzani wake amekuambia, Salimu Mtango mpinzani wake anamjua kutoka nje. Loren kashasema mpinzani wake.
Kanini, na actually sitaongea mengi but just tusubiri tuone like what tunaleta. Cha muhimu kusema ni kwamba like mkitaka information zaidi kuhusu hili pambano, tunayo website yetu ni www.eventzetu.com. Hapo ndio tutakuwa tunaweka kila kitu ambacho tutakuwa tunakileta.
Huu ni mwaka 2024, nimekuja vingine na wao wameona nahitaji kufika mahali ambapo mimi nahitaji kufika, ndio maana wamekaa na kufikiria na kutaka kuandaa hii pambano. Mpinzani wangu nitakayecheza tarehe 24 mwezi wa pili ni bondia kutoka Namibia ambaye akiitwa Emmanuel Naidjala. Nakumbuka mara ya mwisho mwaka kama 2007 17 nilikutana naye Namibia na nikaweza kupoteza ile pambano kwa pointi kutoka na ushindi wa ugenini.
17. 17.
Tulicheza WBO, alishinda kwa pointi raundi 12. Nikaona na management yangu ikaona wamlete tena huyu jamaa nyumbani nije kujiuliza tena kwa mara pili atashinda ama itakuwaje. Kwa hiyo tunaendelea kujiandaa, maana hatujaanza jana, tumeanza muda mrefu kujiandaa na bado tunaendelea kujiandaa, maana pambano limebaki kama mwezi mmoja na siku kadhaa. Mpaka sasa hivi tuko vizuri na bado tunaendelea kujiandaa katika hii fight. Niambie wapenzi wangu na mashabiki zangu, pambano ambalo litakiwa nicheze main card ya Ibrahim Class ile sikuweza kucheza kwa sababu South Africa ilifika wiki moja akadai kaumia. Kwa hiyo walitafuta mabondia wengi wa kucheza nao, ila walikataa kutokana na muda uliobaki ulikuwa ni mchache. Sikuwa na jinsi, ilibidi tu na mimi nikawe shabiki kwa siku ile. Na pambano lingine hivi karibuni lilikuwa linatangazwa nacheza ambalo sikuwa na mkataba nao wala nilikuwa sijui, na kwanza nilikuwa nipo nchini Guinea. Kwa hiyo nilisikia tu nikiambiwa na kupigiwa simu nikiwa pambano linatangazwa, lakini mimi mwenyewe nikiwa sijui chochote. Ili pambano ambalo nalitangaza mimi sasa hivi ni pambano ambalo ndo nalijua la mwezi wa pili. Kwa hiyo mengine yote yaliyopita nilikuwa moja nalijua, hilo lingine nilikuwa silijui.
Naitwa Loren Japhet, nafikiri kila mmoja ananifahamu. Kwa wale wasionifahamu, majina yangu ni Loren Japhet. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia namshukuru Blaza Abduli, nashukuru Blaza Alten, nashukuru Feiroz, nashukuru masponsa wote na watu wote ambao wanaisupport hii fight ya mwezi wa pili tarehe 24. Mimi nafikiri nacheza na mpinzani kutoka Malawi.
Malawi.
Sasa anaitwa Israel Kamwamba, alishakuja hapa, ni mzuri sana, alishakuja akacheza na Ibrahim Class na akapoteza, lakini ni bondia mzuri sana kwa sababu ameshacheza international fight nyingi sana, ameshacheza Namibia, ameshacheza hata Ulaya. Kwa hiyo haijalishi anatokea Amerika, anatokea Malawi, kokote atakapotokea, hapa akija kazi anao, na hapa ni ushindi tu. Na nafikiri kiasi kwa waandishi wa habari mnakuja kutuuliza sisi tumejiandaaje. Hapo kwenye kujiandaa nafikiri sasa hivi nitaanza kutembea na glavu za waandishi wa habari, yani kwamba nyinyi wenyewe mnabidi mwanze kufanya mazoezi. So mnauliza mabondia wamejiandaa vipi? Yaani bondia kabla hujamuuliza unamjaribu kwanza raundi mbili, raundi tatu. Waandishi wa habari nyie, mtaanza kutembea na glavu zenu. Promoter, mimi naomba hilo unisaidie. Na kingine cha kuambia mashabiki zangu, mimi naomba tu wajiandae vizuri kunisupport kwa sababu safari hii nimejipanga. Mimi kila siku najipanga, nasemaga kila siku, mimi sijiandai kwa sababu mazoezi mimi najiandaa kila siku. Na mashabiki zangu wenyewe wanajua kabisa Loren Japhet mtu chuma hapa ushindi tu. Sasa nilikuwa najaribu kuona kukaa chini na management yangu kuongea kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo naweza nikapanda ulingoni na mabondia wawili au watatu. Ili naliongea ili kama mara ya pili au mara ya tatu. Sasa kwa sababu ni waandishi wa habari taarifa hizi mtazifikisha huko. Naombeni mzifikishe. Commission ya chini ya Chaurembo Palasa, naombeni nikate kibali niwe napanda ulingoni na mabondia wawili au watatu wanichangie. Naombeni jamani, naombeni taarifa zangu hizi mzifikishe. Kwa sababu na kingine namshukuru sana promoter, kwa sababu promoter nilimwambia bondia unayeniletea kama sio mkali usiniletee. Letee bondia ambaye ni mkali. Na namshukuru sana ameniletea bondia mzuri sana ambaye amecheza mapambano zaidi ya hata 20. Kwa hiyo ni bondia ambaye ana experience kubwa sana na imani kabisa nitajifunza vitu vingi sana. Vingi sana. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri sana na nahakikishia kabisa nitaipatia Tanzania ushindi wa 100%. Mimi kila siku huwa najiandaa, mimi huwa najiandaa kila siku na mazoezi ninayofanya imepelekea hatua mpaka kocha juzi tumekaa kikao akasema kwamba mazoezi unayofanya ni makali sana. Kwa hiyo kama promoter anakuletea bondia, hakikisha unapata bondia kutoka nje kwa sababu mazoezi ninayokupa ni makali sana, yani kiasi cha kwamba unakuwa fiti kama chuma. Yaani imefikia hatua sichezi sparring na eka uso hivi, watu wanapiga ngumi. Kwa hiyo nataka bondia ambaye nitacheza naye kwa sababu anatoka nje, kwa hiyo nitakuwa sina hasara kama ataumia au atafanyaje, sawa, mimi niko fiti. Sasa kwa sababu hapo kwenye trend yani kwanza umenikumbusha. Sasa nitakuwa na hasira sasa kwa bla zangu Twaha Kiduku na Dullah Mbabe. Yaani hapo ndo natamani hata kulia yani. Sasa vile vipolo vyao vile kabla wao hawajarudiana na wapinzani waliopoteza, mimi nitaibeba kwenye mechi yangu ya tarehe 24 hapo. Kama kinyonga yani. Yaani leo ukinikuta na rangi nyekundu, ukija kesho unaweza ukanikuta na rangi ya kijani. Kwa hiyo sasa kama hata wapinzani wangu wajue kabisa, hata huyu anayekuja ajue kabisa kama mara mwisho nilikuwa na rangi nyekundu, sasa hivi naweza nikaja na rangi ya maji. Yaani sisomeki yani. Na wajue kabisa yani kazi wanayo.